Habari ya kwako mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, ambayo mara nyingi imekuwa ikikujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Leo ni siku nyingine nikiwa katika ofisi zetu za DDF Herbal Clinic ambazo zimekuwa zikichukua muda wangu mwingi kiasi kwamba siwezi tena kuzunguka kuwatembelea wagonjwa kama ambavyo nilikuwa nikizunguka kipindi cha nyuma. Lakini namshukuru Mungu, kuna baadhi ya wagonjwa ambao wanafunga safari kutoka maeneo tofauti tofauti, wanafika kwenye kliniki yetu ya DDF Herbal Clinic na kufanya kile ambacho ninaweza kufanya. Lakini linapokuja swala gumu kama hili ambalo liko mbele ya meza yangu kwa leo, inabidi niwashirikishe Watanzania, niwashirikishe mlioko nje, Watanzania wenzangu na ambao sio Watanzania, ili tuangalie jinsi ya kulisaidia. Hapa mezani kwangu leo nimetembelewa na mama akiwa na kijana wake anaitwa Baraka Selemani. Baraka Selemani nimemsikiliza kwa ufupi, ni kijana ambaye anapitia maumivu makali. Ni kijana mwanaume lakini anatoa machozi kwa maumivu ambayo anapitia. Baraka kwa historia yake ametuelezea anasumbuliwa na saratani ambayo ilianzia mguuni na sasa daktari amemwambia imesambaa kwenye mapafu na imeenda kuwa stage ya 4. Niko naye atatuambia kwa nini aliamua kudadisi mpaka akajua saratani yake imefikia wapi na madaktari pia walimwambia nini kifanyike.
Naam.
Pole. Unajua kuumwa sio kufa, si unajua?
Ndio.
Kwa hiyo ondoa ile hofu ya kwamba unaweza ukafa.
Ah, ndio.
Sawa Baraka? Kwani unapata hofu kwamba unaweza ukafa?
Kwa sababu madaktari waliniambia
Walikwambia nini?
ugonjwa umefika sehemu, yani hatua ya juu zaidi, kwa hiyo kupona haiwezekani.
Kwani unajua kuna Mungu, si ndio?
Ndio. Mm.
Mungu yupo. Kuna madaktari lakini pia na Mungu yupo, na tunaamini ukiendelea na matibabu yako na ukapata dawa. Kwa mfano sisi tuna habu ambazo kidogo zina gharama. Kwa hiyo ndio maana leo nimeamua kushirikisha na Watanzania na wasio Watanzania watuone, tuendelee na madawa zako za madaktari, lakini pia tuendelee na hizi supplement ambazo zinainua kinga ya mwili. Sawa bana? Hebu nipe historia kidogo, ulianzaje na mpaka sasa hivi?
Ndio. Ilianza mwaka jana mwezi wa 7, nilikuwa shule, nikawa napata maumivu kwenye mguu upande wa goti, mguu wa kushoto, kidogo kidogo tu, nilikuwa napuuzia tu, chukua labda mambo ya kawaida. Maumivu yakawa yanazidi, nilikuwa nikicheza mpira labda usiku nikienda kulala nashinda, maumivu yanakuwa makali sana. Ikabidi sasa niende pale dispensary shule pale. Nimeenda pale dispensary, kwa ananipa dawa za maumivu na za kuchua, lakini bado haikusaidia chochote. Palikuwa panauma mwanzo, hatua iliyofuata pakaanza kuvimba. Nikaenda wakaniambia nenda hospitali ya wilaya ya Same. Nimeenda pale Same sekondari.
Ulikuwa unasoma wapi?
Nimeenda pale wilaya ya Same na wakapima hizo x-ray, wakaniambia sijui infection, kuna bakteria sijui wanashambulia mfupa. Wakanipa dawa pia, lakini hamna chochote kilisaidia. Nikarudi tena mara ya pili, wakanipa tena pia dawa nilivyoelezea, lakini bado hali ilikuwa sio nzuri. Hadi siku zilivyokuwa zikizidi kuzidi, hali ilikuwa inazidi kuwa mbaya. Nikafikia kipindi ambacho nikashindwa kutembea kabisa, ikabidi nirudi nyumbani. Mwalimu akaniambia inabidi nirudi nyumbani. Nirudi nyumbani,
Kutoka sana ukaja Mwanza, ambako huko Mwanza unakaa na nani?
ndio nakaa na mama. Nimefika nyumbani hapa Mwanza, nikaanza kwenda hospitali ya jeshini, nikafanya vipimo pale vya x-ray, wakasema sijui ni mfupa unaota juu ya mfupa, wakatuandikia rufaa kuja Sekou Toure. Sekou Toure hapo pia wakafanya x-ray pia wakasema hivyo hivyo mfupa unaotea, wakatuandikia rufaa kwenda Bugando. Bugando tukaenda pale tukafanya x-ray, wakasema ni uvimbe upo ndani ya mfupa, uvimbe unapozidi kukua unasababisha mfupa uzidi kuvimba. Wakatuambia huu uvimbe unaweza kuwa ni saratani kwa sababu inavyoonekana dalili ya saratani. Inabidi wachukue kinyama wakapime wajithibitishe kweli ni saratani au sio saratani. Nilipoenda wakachukua kinyama wakapima, nimeenda kupata majibu wakasema ni saratani, lakini inatibika kwa maelezo yaliyonipa mwanzo.
Tukaanza hatua za mwanzo, tukapima kama imesambaa kiasi gani. Kupima wakasema imesambaa tayari, hii imekwisha kusambaa hadi kwenye mapafu, then next stage itaenda kwenye ubongo. Kwa hapo cha msingi tu cha kunisaidia ni kemo. Tukaanza kemo round first round tatu zile, nilipomaliza akasema tuendelea tu na kemo za kumeza, kwa sababu ugonjwa umeshakwisha kusambaa, hakuna namna yoyote ambayo unaweza kukusaidia labda ugonjwa ukaisha ukapona kabisa, haipo. Ni kwamba hizi dawa tunazokupa utatumia zitapunguza tu kasi ya wadudu kusambaa, na unaweza ukakaa miaka hata 15. Kwa hiyo mguu inabidi ukatwe walivyoniambia, lakini mwanzo mimi sikulichukulia, sikulipokea vizuri. Waliniambia lakini kukata mguu ni maamuzi yangu, kwa sababu hata nikikata mguu nisipokata bado haina effect yoyote. Lakini mwanzo mguu ulikuwa hujavimba sana kama sasa, ulikuwa hauumi sana kama sasa. Kwa sasa mguu unauma muda wote, haujai kuacha kuuma, haujai kulia maumivu yasikie kabisa, hapana. Muda wote huwa nasikia maumivu, huwa yanapungua na kuongezeka. Wakati wa usiku yanakuwa na maumivu makali sana ambayo siwezi kuyavumilia, ambayo huwa yananinyima usingizi. Kwa hiyo imefikia hatua ambayo nahitaji mguu tu ukatwe kwa gharama ambazo zipo zozote, mguu tu ukatwe, japo hata kama nitakufa, naamini Mungu ni mengi. Nimeshuhudia watu wengi ambao wanaumwa saratani wanakufa, pia wachache wapo wakitoa shuhuda kwamba wamepona.
Baraka,
Naam.
nimekwambia hivi, sikiliza. Sawa, sikiliza.
Ndio.
Tunaambiwa hofu inaua, si ndio?
Ndio.
Lakini tunaambiwa kukata tamaa na yenyewe inaua. Sawa eh?
Ndio.
Mimi ninaamini walikwambia ipo stage ya ngapi?
Stage ya 4.
Ya 4.
Ndio.
Na gharama za kukata huo mguu walikwambia ni shilingi ngapi?
Gharama za operesheni tu ni 850,000. Gharama za kipimo cha MRI 350,000.
Kwa hiyo unahitaji kama nini?
Gharama za kupima damu 74,000 na pesa ya usingizi 20,000.
Mama anafanya kazi gani?
Hana kazi yoyote.
Na mama wakati ananihadithia kuhusu wewe aliniambia pia kuna mdogo wako na yeye ameanza ile tatizo.
Ndio.
Ni wa kike wa kiume?
Ni wa kiume, ni wa kike lakini ni dada yangu.
Ni dadako yeye.
Ndio.
Ni mkubwa kwako?
Ndio.
Na yeye yuko wapi?
Alikuwa anasoma Arusha.
Arusha kule anakaa wapi?
Anakaa kwa mtu.
Aliombewa.
Ndio.
Na sasa hivi wamefunga shule bado wako shule?
Sijajua kwa sababu ratiba za chuo hata huwa haziendani na ratiba za nyumbani.
Yuko shule ama yuko nyumbani kutokana na tatizo linalomsumbua?
Huwa anaenda shule na kurudi.
Baraka.
Naam.
Yaani natamani Mungu akuone. Sawa eh? Wewe ni kijana mdogo sana. Una miaka mingapi?
Elimu.
Umemaliza kidato cha 6.
Ndio.
Ulifanya mtihani?
Ndio.
Ulifanya ukiwa unaumwa?
Ndio.
Au kupata shida?
Nijivumilia.
Vumilia. Unatamani wewe wakati unaanza kusoma mpaka unafika kidato cha 6.
Elimu.
Wakati unaanza kusoma mpaka umefika kidato cha 6, ulikuwa unatamani kuwa
Nilikuwa nataka nikasome industrial engineering.
engineer. Lakini kwani unaona ndoto zako zinapotea?
Hapana.
Nikwambia uwe na imani, si ndio?
Ndio.
Kwamba ndoto zako zitakamilika.
Ndio.
Unawaambia nini Watanzania wanaokuangalia Baraka? Hebu ongea na watazamaji.
Watanzania wenzangu, ninachowaomba kutoka kwenu ni msaada wenu tu, kwa sababu mimi pia bado kijana na malengo yangu. Natamani pia mimi ndoto zangu zitimie. Nachoomba tu kwenu ni msaada wenu. Pate kitu mimi nachoomba tu mguu tu ukatwe basi, ili niishi maisha bila maumivu na bila kuhangaika. Hivyo.
Pole Baraka.
Asante.
Ya mtazamaji, Niko na mama na mtoto. Ofisi yangu imegeuka kuwa ofisi ya machozi. Tunajua saratani ni ugonjwa ambao tunakatisha tamaa kwa kiasi kikubwa, lakini bado Mungu haruhusu tukate tamaa. Huyu mama anatoa machozi kwa sababu watoto wake wawili wameingia kwenye hii changamoto. Kwa hiyo kikubwa zaidi ya kumchangia pia ni kumwombea. Mungu huwa anasikia zaidi. Mungu anaweza tukaiombea dawa ndogo sana na akaitumia Baraka akatoboa. Kwa hiyo hakuna haja ya kumkatia tamaa. Huyu mama amekuwa akija hapa analia kila siku, watoto wangu wanakufa, sina uwezo, chakula chenyewe nyumbani sina. Leo watoto wanaumwa wote wawili. Mko wangapi kwa mama?
Tuko watano,
Wengine wako
mwingine yuko form 2, mwingine mimi, mwingine huyo ambaye anaumwa pia, wengine wawili wanawake wapo wanatafuta maisha.
Nikwambie Baraka, baba yuko wapi?
Baba hayupo,
Yuko wapi?
yupogo.
Hamjui?
Ndio,
Okay, hilo usiliongelee sana. Lakini mimi nakwambia hivi Baraka, usilie. Nimekaa pale nikaangalia unavyovumilia maumivu na usiku unapata maumivu.
ndio,
Sawa, nitaanza na chochote kidogo nilichonacho mimi, nitakupatia dawa, sawa, ambayo nimeshawapatia wengi na inapooza maumivu kwa kiasi kikubwa. Tuanze na hiyo, wakati tunaomba Watanzania watuchangie, basi kama ni kukatwa mguu, ukatwe mguu, tuendelee na matibabu. Sawa Baraka.
sawa.
Ni sehemu gani nyingine umeshaenda kuomba msaada?
Sehemu nyingi sana.
Sehemu nyingi. Mtazamaji, ninakuomba shilingi milioni 1 haijawahi kukamilika bila 100. Ukitoa shilingi 100 kwa kijana huyu ambaye analia machozi yake, itamsaidia kuongeza 2,000 kuwa 5,000. 100 inaongeza kidogo alichonacho aweze kula, aweze kuendelea na dawa za matibabu, hizo dawa anazotumia, aendelee na matibabu, lakini afikie tu kupoteza mguu wake. Kupoteza kiungo ni kitu kigumu sana, lakini kwa maumivu anayopitia amesema yuko tayari hata ukatwe sasa hivi ili aweze kupunguza maumivu anayopitia. Ninaomba tumchangie ili aweze kupata matibabu na aweze kutimiza ndoto zake. Hata kama daktari amemwambia leo hawezi kupona, amemwambia saratani yake imesambaa mwili mzima, hakuna namna, kukata mguu ni kupunguza tu maumivu, lakini hiyo mwachie Mungu. Mungu ndio huwa. Nitakwenda kuzungumza na mama.
Naam,
Nenda kakae pale, nitakupa dawa ya kupunguza maumivu, sawa?
sawa.